Uhali gani mtazamaji? Bila shaka ubuheri na mwenye siha njema. Karibu sana katika mfululizo wa vipindi vya TAMISEMI Kazini. Hii leo bado tupo na mradi wa kuboresha elimu ya sekondari nchini, yaani SEQUIP. Katika toleo la leo tutaangaza macho ili kuona namna mradi huu wa SEQUIP ulivyoiboresha elimu katika baadhi ya halmashauri za mikoa ya Kigoma pamoja na Kagera. Karibu sana, uwe nami msimulizi wako Asher Thomas. Kwa kuanza, TAMISEMI Kazini ipo katika halmashauri ya mji Kasulu ndani ya kata ya Kimobwa ambako mradi wa SEQUIP umefanikisha ujenzi wa shule ya sekondari Kimobwa kama anavyofafanua kaimu mkuu wa shule Mwalimu Dennis Kasomwa.
Tulipokea kiasi cha shilingi milioni 470 ambazo pesa hizo ziliingilia katika shule ya sekondari Bogwe, shule ambayo iko jirani, na mpaka sasa hivi kiasi hicho ambacho kilipokelewa kimejenga miundombinu, jumla ya miundombinu 11, kwa maana ya jengo la utawala, vyumba 8 vya madarasa vikiwa na ofisi 2, maabara 3, lakini pia tumejenga vyoo vya wavulana na wasichana, vyoo vya wavulana matundu 10 na vyoo pia vya wasichana matundu 10. Kimsingi tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya 6, kwa mradi huu ambao ametuletea. Na kutokana na hilo tumwahidi tu Mheshimiwa Rais kwamba tutapandisha matokeo mazuri, kwani matokeo hayo yanatakiwa yalingane na hadhi ambayo Mheshimiwa Rais ameipa kata hii ya Kimobwa. Kwa hiyo kwa ujumla sisi kama wasimamizi wa masuala mazima ya taaluma, ni mwahidi Mheshimiwa Rais tutasimamia vyema taaluma, na sisi walimu wote kwa pamoja tutasimamia na kufundisha kwa undani zaidi ili kuhakikisha kwamba tunainua taaluma ya shule.
Baada ya kusikia kutoka kwa kaimu mkuu wa shule Mwalimu Dennis Kasomwa, sasa ni wasaa wa kupata shuhuda kutoka kwa wanafunzi, wazazi na viongozi wa eneo shule hii ilipo.
Huko nyuma hii kata haikuwa na shule ya sekondari, hata private hatukuwa nayo. Lakini pia ujio wa shule hii vijana watafaidika sana, kwa sababu kila ambacho kinahusiana na kompyuta na taaluma watakipata kwa wepesi kupitia maktaba, chumba cha kompyuta pamoja na maabara za fizikia pamoja na kemia na biolojia. Kwa watasoma kwa raha sana na itawafanya waelewe haraka kuliko ambavyo walikuwa nasoma bila kufanya kwa vitendo.
Shule hii imeturahisishia sisi kwa watoto wa kike kuepukana na changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza kwa sisi watoto wa kike imetuepushia mimba za utotoni. Changamoto ya pili, vishawishi, unakuta tukipita huko mabarabarani, kwa maana kama mimi hapa nilikuwa nimepangiwa shule ya sekondari Kinkati, huko ni kilomita 9 kutoka nilipo mpaka huko Kinkati ni umbali wa kilomita 9. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wetu.
Hivyo basi, kutokana na shule kujengwa, hii miundombinu ya shule kujenga hapa, kwanza kabisa imepunguza kwanza utoro kwa wanafunzi wa kiume, hasa hasa wa kiume au hata kwa wa kike pia. Mfano pale wa kiume unakuta mtu anaamka asubuhi anasema, leo nimechelewa, ngoja tu nilale kwa sababu shule iko mbali. Lakini kwa sasa kwa sababu shule ipo karibu, kwa mwanafunzi hata akichelewa akiamka hata saa 2, tungependa tungeongezewa kwa upande, tungeongezewa walimu. Maana shule yetu ina uhaba wa walimu. Walimu wetu ni wachache sana kulingana na masomo yalivyo.
Baada ya mradi kuingia hapa na kukamilika, wazazi wameshukuru sana, na watoto tunaona hata performance ya kuwepo shuleni ni kubwa kuliko walivyokuwa wakienda kusomea sehemu ambayo ni mbali zaidi ya kilomita 9, lakini kwa sasa elimu wanaipata katika mazingira ya kata husika. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi njema aliyoifanya kusaidia elimu ndani ya kata yetu katika mji wa Kasulu Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na hizi ni salamu ambazo zimetoka kwenye jamii husika baada ya kuwa amepokea mradi. Mradi ni mzuri ambao unasaidia kitaaluma kwenye jamii husika. Kwa kweli wananchi wametuma salamu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais na wanasema kwa kweli Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi.
Kutoka katika halmashauri ya mji Kasulu, TAMISEMI Kazini inasogea hadi katika halmashauri ya wilaya ya Kibondo, na hapa inakutana na mradi wa shule ya sekondari Muhambwe iliyojengwa kupitia mradi wa SEQUIP, kama anavyoeleza Mwalimu Mwita Gai, mkuu wa shule ya sekondari Muhambwe, pamoja na wanafunzi na viongozi wa kata ilipo shule ya Muhambwe.
Shule hii imejengwa kupitia mradi wa SEQUIP ambapo zilipokelewa jumla ya shilingi milioni 470 mwezi Novemba 2021 na ujenzi ukaanza Januari 2022. Mpaka sasa miundo mbinu ambayo ilishakamilika na inatumika: jengo la utawala moja, vyumba 8 vya madarasa, vyoo matundu 20 kwa 10 kwa ajili ya wavulana na 10 kwa ajili ya wasichana, miundo mbinu ya maji, hivyo vyote vimekamilika na vinatumika. Kutokana na mradi huu wa ujenzi wa shule ya sekondari Muhambwe, faida ambazo tumepata faida mbalimbali. Moja, kuweza kumudu wanafunzi kinidhamu, kwa sababu mwanzoni wanafunzi walikuwa ni wengi sana kiasi kwamba hata kuwamudu ni ngumu sana, lakini walivyogawanywa na wengine kuletwa shule hii mpya, imewezekana kumudu wanafunzi kinidhamu, hivyo kurahisisha shughuli za kufundisha na kujifunza madarasani. Imeweza kuwarahisishia walimu. Baadhi ya walimu walikuwa na wanafunzi wengi sana madarasani, mrundikano ni mkubwa sana, na hivyo walimu wamepata unafuu wa kuwa na wanafunzi wachache ambao anaweza akawamudu kwenye chumba kimoja cha darasa. Kutokana na mradi huu kuja kwenye halmashauri ya wilaya ya Kibondo, tunaahidi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tutafanya kazi kwa bidii ili kuleta matokeo yale ambayo yanahitajika, matokeo chanya ambako wanafunzi wengi watapata maarifa na baadaye wataweza kuwa nyenzo muhimu katika kuleta maendeleo ya taifa letu la Tanzania.
Kutokana na serikali kuweza kutujengea shule hii, katika upande wa afya, sisi kama watoto wa kike na sisi kama wanafunzi wote kwa ujumla tumeweza kunufaika sana. Kwa upande wa matundu ya vyoo, nikizungumzia kwa sisi wasichana, shule ya awali ilikuwa na matundu ya vyoo 4, ambapo huku ni matundu ya vyoo ni 10. Kiasi kwamba hata wakati wa hedhi ilikuwa inakuwa kazi kidogo kuweza kumeneji yale matundu. Wanafunzi ni wengi, wote mnahitaji kwenda kubadilisha zile taulo za kike, lakini kwa sababu matundu ni machache, hivyo basi wanafunzi wengine ikiwa inalazimika kukaa nazo kwa muda mrefu, kitu ambacho kinasababisha magonjwa. Lakini kwa huku matundu ya vyoo ni mengi na kila mtu anapata muda sahihi na anapata muda kamili ambao unafaa kwake kwenda kubadilisha hizo taulo.
Kwanza walimu wameweza kuwapa advantage ya kutumanage sisi katika habari za kusoma na kukaa darasani wanafunzi tukiwa wachache, jambo ambalo limeweza kupelekea kwa mwalimu kupata muda wa kuweza kupitia mwanafunzi moja moja na mwingine kujua matatizo ambayo anaweza kupata mwanafunzi yeye peke yake na kujua namna gani anaweza kumsaidia yeye kama yeye. Lakini mbali na hivyo, kutokana na uchache ambao tumekuja kupata hapa shuleni kwetu, tumeweza kupata muda mzuri wa kupata vitabu ambavyo vimeweza kututosha katika habari za kusoma, lakini vimeweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine, hasa kwa kidato chetu cha 4 na cha form 2 ambao tunaelekea kuenda kufanya mitihani.
Kimsingi wananchi wameupokea mradi huu kwa furaha kubwa sana, kwa sababu lilikuwa ni hitaji kubwa sana la wananchi wa kata ya Kibondo mjini. Tulipokuwa na shule moja, ilikuwa inafikia hatua kuna watoto walikuwa wanafaulu lakini hawapati nafasi ya kuendelea na masomo kwa sababu tu shule ya Malagarasi ilikuwa haina uwezo wa kuwachukua wanafunzi wote. Kwa hiyo kupitia mradi huu wananchi kwa ujumla wamepokea mradi huu kwa furaha kubwa sana, na kwani imepelekea sasa wale ambao walikuwa wanakosa nafasi ya kuendelea na masomo, sasa mradi huu umetengeneza mazingira wale wanafunzi nao ambao walikuwa wanakosa nafasi wanapata nafasi ya kujiunga na masomo ya sekondari.
Halmashauri ya wilaya ya Kibondo ndio inatufungia ukurasa kwa mkoa wa Kigoma. Na sasa ni katika mkoa wa Kagera ambako nako SEQUIP haikuwa nyuma kuacha alama zake. Ni katika manispaa ya Bukoba ndipo tunapoanzia kukupitisha ndani ya kata ya Kashai ambako imejengwa shule ya sekondari Samia chini ya mradi wa SEQUIP, kama anavyofafanua diwani wa kata ya Kashai Ramadhan Kambuga.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kimsingi kwenye kata yetu ya Kashai ametuheshimisha kwenye miradi mikubwa sana ya maendeleo. Hapa tu kwenye shule ya Samia Secondary School ambazo ni fedha za SEQUIP. Fedha hizi zilitolewa kwa ajili ya kusapoti kata ya Kashai kwa maana ya kujenga shule mpya. Na sisi kwa kuthamini kazi anazofanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tukasema shule hii tuite majina ya Samia Secondary School. Kata hii ndio kata kubwa kwenye manispaa ya Bukoba ambayo ina wingi wa watu. Kwa maana hiyo wanafunzi ni wengi. Ninachoweza kusema ni kwamba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi kwenye kata ya Kashai kila mara tunazungumza Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa sana. Shule hii ya Dr. Samia ni shule ambayo ni mkombozi kwa Mwanakashai, lakini pia ni mkombozi kwa manispaa ya Bukoba kwa sababu ni shule ya manispaa japo imejengwa kwenye kata ya Kashai.
Mwalimu Nicodemus Kashogole ni mkuu wa shule ya sekondari Samia. Yeye na baadhi ya wanafunzi wa shule hii wanasema mradi huo umekuwa na manufaa makubwa.
Nimehamia hapa mwezi Januari mwaka huu 2023 na shule yetu imesajiliwa mwaka jana tarehe 25 Novemba 2022. Tumepokea wanafunzi kuanzia tarehe 9 Januari 2023. Awali tulipangiwa wanafunzi 66, wavulana walikuwa ni 33 na wasichana 33, lakini baadhi ya wanafunzi waliomba kuhamia, wanafunzi takriban 20. Hii shule nilivyosema imejengwa kwa maana kwamba tuna shule mbili kwenye kata ya Kashai, shule ya sekondari ya Kashai ambayo kwa sasa hivi imejaa sana. Kwa hiyo jitihada zilifanyika ili kupata shule mpya ili kuondoa mzigo mkubwa ambao kwenye shule ya sekondari Kashai na shule ya sekondari Bilele na shule nyingine jirani. Kwa hiyo kwa kujengwa shule hii kumesaidia sasa watoto ambao walikuwa wanakosa nafasi au wanasababisha mrundikano kwenye shule nyingine kuja hapa na kupunguza mrundikano kwenye shule hizo za jirani. Sisi tunachoweza kuahidi kwa maana ya performance, school performance, na hii shule kwa sababu inaanza, kwanza tuna utaratibu wa kujenga the new culture, kwa sababu sisi ndio tumeanza nao watoto hawa. Tunajenga utamaduni kwanza, watoto kujitambua, usafi wa mazingira, kutunza mazingira, lakini zaidi taaluma. Na kwa sababu hii shule imepewa hadhi ya jina la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hiyo tunatarajia sasa matokeo ya hapa yawe mazuri zaidi, yakireflect jina la Mheshimiwa Rais.
Mimi kama mwanafunzi nimenufaika na mradi huu wa shule ambayo Mama Samia ameamua kutuletea. Tunanufaika na mradi huu kwa sababu hapa shule tuna walimu hodari na mahiri katika ufundishaji na waliobobea. Tunapata pia lishe hapa shuleni. Wanafunzi darasani hatukai wengi, tunakaa kwa nafasi na kila mwanafunzi ana uwezo wa kupata mazingira mazuri ya kujisomea.
Manufaa niliyopata katika shule hii imeniongezea ujuzi wa Kiingereza kwa sababu Kiingereza muda mwingine kilikuwa kinanipa shida. Pia imepunguza umbali kutoka mahali ninapoishi mpaka hapa shuleni. Pia shule hii ina miundombinu mizuri ambayo inanisaidia niweze kusoma vizuri na niweze kuelewa walimu wangu.
Pia tungependa tutoe shukrani zetu za dhati kwa mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu kwa mradi huu mzuri, na tunamwahidi kufaulu katika mitihani yetu.
Tunamwahidi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba tunataka shule hii ubora wa ufaulu hata atakapokuwa Dar es Salaam au Dodoma au maeneo mengine, rais aseme yes, jina langu linafanya kazi Kagera, linafanya kazi manispaa kwa ufaulu mzuri wa wanafunzi.
Mtazamaji, kwa niaba ya timu nzima ya TAMISEMI Kazini, ninakushukuru sana kwa muda uliotenga kufuatilia toleo la leo la kipindi hiki. Safari ya TAMISEMI Kazini ingali inaendelea. Tukutane tena katika toleo lijalo. Mimi ni msimulizi wako Asher Thomas. Kwa heri kwa sasa, hadi wakati mwingine.